Naam, bila shaka karibu katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Jukwaa la KTN. Leo hii tukiangazia saratani ya mwanamume. Kama alivyokuwa akielezea Daktari Elias Meli, ni kwamba serikali imepiga hatua katika baadhi ya maeneo kuhakikisha kwamba kila eneo ina sehemu ambayo inaweza kuenda na kuhakikisha kwamba inapata matibabu, lakini bado msongamano ni mkubwa, wengi wakilazimika kwenda katika hospitali za kibinafsi, lakini gharama ya matibabu bado iko juu sana. Kabla ya kurudi kwake Daktari Meli kuja kuzungumzia masuala hayo, Daktari Abedi alikuwa anazungumzia swala zima la saratani ya mwanamume ambavyo anafaa kufanya ni kwamba lazima awe anajiangalia yeye mwenyewe, lakini kuna swala ibuka, iwapo kuna familia ambayo mmoja wao ameaga dunia kutokana na saratani, je, inamaanisha kwamba kizazi kinachofuata ama kama tuseme baba kwenye familia ambaye ndio mwanzo wa mti wa familia, je, inamaanisha wale wote wanaofuata kwenye shina lake lazima pia wajiangalie kwa makini?
La hasha. Kansa kwa jumla ya saratani ya matiti, kwa upande wa wanawake na kwa upande wa wanaume, takwimu zinatuonesha kuwa wale watu ambao watarithi ile saratani kutoka kwa jamii yake, kwa babake, kwa mamake, shangazi ama hata nyanyake, ni kuwa ni asilimia ndogo tu, ni 5%. Lakini kati ya hii 5% kuna zile jinsi nikazitaja kuna makosa. Sasa hawa ndo wanafaa wafuatilizie kwa karibu. Katika upande katika kuangalia hizi kansa kwa karibu, tukipata mtu amepata kansa akiwa kwa umri mdogo, umri mdogo ni miaka mingapi? Kuanzia miaka 50 kuja chini, baadhi wanasema miaka 40 kuja chini. Akipata mtu mmoja saratani hii kwa umri mdogo, umri mchanga sana, na ambako Kenya ndo watu wengi wanapata saratani hii wakiwa kwa umri mdogo. Hata kwa wanaume Kenya pia tunaona kulingana kule Amerika ama Ulaya watu wanapata saratani wakiwa na miaka 60, 70. Huku kwetu wanaume wanapata kansa wakiwa na miaka 40, miaka 50. Sasa hawa ndo tunafaa tuwachunguze kwa zaidi, tufuatilizie familia nzima, tufanye ile testing ama kipimo kinaita BRCA, pulp ama check, tuangalie kama iko. Kama iko sasa familia nzima, wanawake na wanaume, lazima tuwafuatilie na karibu kuangalia kuwa hizi kansa hazitokuja kutokea kwa wanawake ama kwa wanaume. Hapo ndo tutafanya ile screening sasa, ambayo ni kugundua hizi kansa kwa mapema. Watakuwa wakijiangalia wao wenyewe kila mwezi, atakuwa akija kwa daktari, wakiangaliwa, wakifanya ile kuchunguzwa kama kuna ugonjwa umemea kwenye matiti, na pia kuna ile special type of x-ray, yani x-ray maalum tunaita mammogram. Wanaume pia wanafanya mammogram. Ukiwa kwenye familia yenu kuna hiyo uhusiano wa karibu ama kuna idadi kubwa ya watu wa ugonjwa ama kuna hizo genetic, tutakuwa tukiwafanyia mammogram kila mwaka kuangalia, kufuatilia kwa karibu ili chanzo hii kansa ikitokea mapema patikane. Nataka kurekebisha yani mawazo mengi ni kuwa kule nje kuna ufahamu mbaya, mtu akipata kansa ndio mwisho wa maisha. Si kweli. Hapa nchini Kenya kwa ujumla watu wanakuja na kansa wakiwa wamechelewa, wakiwa ni stage ya 4 mara nyingi asilimia hadi 45. Sasa hawa asilimia 45 ndio watu wanaonekaniwa kule nje. Watu mpaka wanajua mtu huyu ako na kansa hatoboi. Ni urongo. Tunajua hata kwenye saratani ya matiti actually, yani saratani ya matiti ndio kansa ambayo inaweza kutibika na mtu akaishi muda mrefu hata kama ishaenea mwilini ama ile tunaita stage 4. Kwa sasa tuko na dawa za kisasa nafikisha hata zaidi ya miaka 5, ambayo zamani ulikuwa ukishajulikana uko na ile saratani stage 4, wewe hata pengine mwaka ama miaka 2 huwezi kutoboa. Siku hizi watu wanaishi miaka 5, miaka 10. Kwa hivyo tunawahimiza watu wajiangalie, wanaume wajiangalie, ili kansa ikija mapema inatolewa na unaishi kwa maisha umri yako Mungu aliyokukadiria kama mtu yoyote ambaye hajawahi kupata saratani ya matiti.
Dr. Meli, kuna hii kasumba, wacha niite kasumba, kwamba mtoaji huduma wa nyumbani caregiver pia ana nafasi kubwa kupata saratani kwa sababu ya kumhudumia mgonjwa wake.
Naam.
Ni kweli ama ni kasumba kama nilivyoisema? Kwa sababu anasema hawajui hivyo viini vinatokaje mpaka kutoka kwangu viingie kwa mtu mwingine.
Ningependa kujibu hivi Suleiman, hiyo ni kasumba.
Naam.
Kwa sababu gani? Kansa kwa ukubwa iko katika kile kitengo cha magonjwa tunaita non-communicable diseases. Non-communicable disease inamaanisha hauwezi ukaupitisha kutoka mtu mmoja hadi mwingine. Sio kama COVID ambayo tukisalamiana nikikohoa kidogo imekufikia.
Naam.
Lakini kuna kansa, kuna saratani ambayo unaweza pata kutoka kwa mtu iwapo mnashiriki na yeye, kwa mfano cervical cancer ambayo inakosiwa na HPV na hiyo inaweza pitishwa, lakini ya titi hauwezi ukapata kwa sababu ya kukaa na mtu. Kwa hivyo hii ni kuwapatia matumaini wale caregivers waweze kushughulikia wale ambao wanaishi na wao, wale wapendwa wao. Pia ningesema tu kwa sababu umeuliza hilo swali, hepatitis B and C imejulikana pia kuweza kucause kansa ya maini, liver.
Ndio, naam.
Kwa hivyo iwapo unaishi na mpendwa ambaye ako positive na unamshughulikia, kunaweza kuwa na wakati maybe discharges kwa mwili inakutana, unaweza pata hiyo HPV kama ako na HPV. Hapo tu kidogo ndio tunaweza uliza caregivers wakuwe careful, lakini HPV ni hadi ushiriki ngono na mpenzie ama rafiki yako ndipo uweze kupata HPV ambayo ni communicable diseases.
Naam. Tumeiona serikali ikiendelea kuweka mikakati kadha wa kadha. Umezungumzia swala zima la kwamba serikali imeweka
Therapy.
radiotherapy, lakini kama ile kaunti inayotoka mimi najua kuna baadhi ya vifaa vimenunuliwa, lakini hakuna wataalam, na pia wengi bado wanaamini kwamba kule mashinani kina Abedi hawapo, maanake wametoroka, wamekuja kuajiriwa Nairobi, wanataka kuja wote Nairobi. Tunaliondoaje hili swala? Maanake wewe unakaa katika sera na unakaa katika mahali kitaifa, unaona kabisa zile takwimu za wagonjwa wanaotaka kuja kutibiwa saizi, kila mtu anataka kwenda Kenyatta University.
Asante sana. Ningependa kuwapa matumaini wa Kenya walipo katika pembe zote za nchi hii kuwa tuko na nia kuhakikisha kuwa services zinawafikia kule mashinani. Jinsi nilivyosema hapo awali kuwa afya iligatuliwa na kila kaunti sasa hivi. Mwezi mmoja uliopita nilikuwa na mkutano na wale madaktari ambao wanashughulikia counties, county directors of health. Na kila kaunti iliweza kutueleza jinsi wamejipanga, matayarisho walio nayo kutibu mgonjwa aliye na kansa. Na kwa ukweli kuna counties ambazo ninaweza sema ziko resource rich, wako na vifaa, wako na madaktari kwa wingi. Hakuna ile bado tuko na iniquities, hatuna usawa kila mahali, lakini kwa sasa hivi tumeweza fanya ile situational analysis. Tunajua kaunti hii inahitaji vifaa gani, inahitaji madaktari aina gani, inahitaji teknolojia aina gani, inahitaji commodities gani ili tuweze kutibu wagonjwa wetu. Tunashukuru kwa sababu kuna technology sasa hivi na tunaweza tumia technology. Na nikisema madaktari wa kutibu kansa ama wale wanaoshughulikia magonjwa ya kansa, tunaangalia kansa kutoka wakati wa kukinga, wakati wa kuweka mikakati kugundua mapema kupitia hii screening ama early detection. Wale madaktari ambao watachunguza ile sehemu imetolewa ikapimwa, wale wa kupiga picha, wale wa kufanya upasuaji, na si madaktari tu peke yao, hata wale wauguzi tunaangalia pia, hata na wale wa nutrition, wale psychologists, kwa sababu hawa wote tunafanya kazi pamoja ili mgonjwa aweze kuhudumiwa. Ningependa kusema hivi, kwa sasa hivi tuko na matumaini kuwa kuna zile hospitali ambazo zinaweza kukuwa na services ya upasuaji, ya chemotherapy na ya radiotherapy. Hizo tunaita comprehensive centers. Na katika nchi hii yetu sasa hivi, kwa sababu ya hizi kuweza kununua mashini hizi ni ghali. Kwa hivyo tumeweza kuweka vifaa katika regions, tunaita regional cancer comprehensive cancer treatment centers. Sio ya hiyo county, ni ya counties kama tano wanatumia, lakini zile counties ambazo hawana hiyo comprehensive center wanaweza kutibu wakitumia chemotherapy, wakitumia upasuaji, kwa sababu kubwa ni wale. Kisha ile regional center inakuwa hub, tunaita hub and spokes model, ili wale ambao wako katika counties mbali wanaweza kurifaa wagonjwa wale waje upande huu kwa ile hospitali ambayo iko na vifaa vyote. Lakini niseme hivi, kupitia ule intervention ya medical equipment MES, kila county iko na mammograms 2. Na kile ambacho tunafaa kufanya zaidi hasa,
Umeziangalia zinafanya kazi ama zipo tu bado ziko store?
zipo Zipo, tunaweza tumia,
Abeid ana tabasamu, ana shauku la
zipo, hazijaweza kutumika hasa kwa sababu mengi hapo awali hawakuweza kuwa na daktari wa kuhudumia. Lakini sasa hivi tunatumia technology ile tunaita telemedicine ama e-health, na tunajaribu kuuliza counties waweze na tunawasaidia pia kutrain, tunawaeleza kuwa lazima muinvest. Counties wako na budget yao ya afya, tunawauliza pia muweke sehemu asilimia iwe kwa cancer specifically, wakati serikali kuu pia inajaribu kuishughulikia. Na hizo mammograms mbili katika kila county, hata counties ambazo mimi nimefanya kazi katika hospitali ya rufaa ya Moi kwa muda mrefu, tuko na mammogram kule, lakini kina mama hawaji. So tunaendelea kufanya uhamasisho ili waweze kutumia. You know, Kenyans wanasema what you don't know does not kill you. Kwa hivyo kwa nini uende utafute yale ambayo hajakutafuta?
Ehe, Wakenya tunaamini hivyo, wanasema unapoenda kupima pima unachokitafuta utakipata tu.
Utakipata.
Lakini mtu anayeugua, kuna wale ambao sasa hivi ameanza matibabu akafika katikati, labda hela zikampungukia, ama mwingine tu akaamua kwamba mimi niko sawa, bila hata ya ushauri wako wewe daktari, unamshauri nini mtu kama huyu?
Suleiman, hili ni tatizo kubwa tuko nalo. Mara nyingi mgonjwa akija hospitali hatuzungumzi upande wa kutibu peke yake. Tunaanza kumdadisi kujua mfuko wake kwa kiasi gani. Tunataka kujua anafanya kazi wapi. Yeye kuna NHIF, kama ameolewa mwenzake pia kuna NHIF. Na ukipata mtu ameoa ama ameolewa, tunamwambia mwambie pia mumeo awe na NHIF yake, kwa sababu kawaida NHIF ni moja peke yake, lakini mume na mke na watoto wanatumia hiyo hiyo. Ikija kwa saratani, huwa tunawashauri mume awe na yake kando na mke awe na kando yake, ili kwa sababu NHIF wameweka kiwango cha pesa ambacho kinatibu kwa mfano kwa miezi 6 ama 6 cycles.
Kiwango, naam.
Ili tukimaliza ya upande ya mama tunaruka kwa upande ya baba. Hii mara nyingi imetusaidia sana. Kwa hivi sasa tumechukua hatua kubwa sana, lakini utakuja kupata pia kuna watu hiyo NHIF yake pia inaisha, ambayo inakuwa sisi inatufanya tunakuwa na huzuni pakubwa, hatujui tuwasaidie vipi, kwa sababu ile bidii yako yote uliyoifanya imekuwa imepotea yote, unaanza tena upya kwa arifu kwa ujiti, ambao sasa hatujui pengine hii mtindo mpya wa NHIF ukija utatusaidia, lakini tungependa kama lao NHIF wanaweza kuweka kiwango kikubwa zaidi ili utaratibu wa matibabu uweze kusukuma kiwango cha mwaka mzima, ingekuwa bora zaidi kwetu sisi. Hii ndio itasaidia pakubwa. La sivyo wengi inabidi warudi kule majumbani, warudi kule mtaani, waanze kuchangiwa hela ambayo inakuwa ni tatizo kubwa. Wengi pengine hata hawawezi hata na ile tatizo ya kula, mtu hajui atatoa wapi tonge. Hasa hasa unaambiwa katafute hela ya matibabu, inakuwa ni kizungumkuti.
Tunapomalizia kipindi,
Niruhusu niongezee kidogo.
naam,
Serikali kuu kupitia hizi bills zimezinduliwa hivi majuzi ya kujaribu kurepeal ile NHIF Act ili tuweze kukuwa na Social Health Insurance Authority ambayo itaweza kushughulikia kwa ujumla. Hii bill itakuwa na Social Health Insurance Fund ambayo ni kama ile imekuwa ikiendelea. Tuko na Primary Health Care Fund na pia tuko na ile Emergency Critical Illness and Chronic Disease Fund ambayo iwapo Social Insurance Fund haiwezi ikalipia matibabu yako, unaweza kuapply na kutakuwa na jinsi ambavyo tutajua ni nani anaweza kubenefit kutokana na Chronic Disease Fund.
ambavyo naam,
Na kwa sasa hivi kwa sababu ya UHC tuko na a lot of messaging kwa wale community health promoters.
naam,
Tumeweza pia kuwapa ile message kuhusu cancer, jinsi ya kujikinga na jinsi ya iwapo uko na uvimbe, kwa sababu shida lingine ya ugonjwa wa saratani, wagonjwa huja hospitali zaidi ya asilimia 70 huja kama ni stage 3, stage 4. Tungependa kupunguza hiyo iwe, ikiwezekana hata ije chini ya asilimia 20, ili wale ambao watakuja hospitali ni wale ambao watagunduliwa wakiwa stage 1, stage 2, wakati wanaweza tibiwa na watatumia matibabu ambayo haitakuwa ghali zaidi, kwa sababu ukishakuwa stage 4 Utapitia first line, second line, but ukiwa stage 1 upasuaji tu, ama baada ya hiyo unaweza pewa tu tembe ya kumeza na hiyo inatosha. Gharama yako ya kutibu ugonjwa ya ikigunduliwa mapema ni cheap, sio kama wakati umegunduliwa ikiwa stage 4 ama stage 3, mahali utahitaji chemotherapy, utahitaji radiotherapy, utahitaji upasuaji, itakuwa ghali mno. Kwa hivyo tunashukuru serikali yetu kuu kwa sababu ya universal health coverage. Tunaomba kuwa iweze kukuwa implemented to the latter ili wagonjwa waweze kunufaika na kufaidika, ili wasiendelee kuuza mifugo, wanauza shamba, wanauza mali yao. Yani ina cause ile tunaita socio-economic challenges. Watoto wanakosa kwenda shule, kupata chakula, shida kubwa kwa sababu wametibu mtu mmoja wa familia.
Inasababisha umaskini ambao familia nyingine hazikuwa nao. Kuna hiki kisu ambacho kimezinduliwa katika taasisi yako, wengi wanajiuliza ni kisu cha aina gani? Labda kwa dakika moja tu kinakuja kusaidia nini?
Asante Suleiman. Hicho kisu ni hakikati lakini kinatibu. Kwa kimombo tunakiita cyberknife.
Oh.
Sasa cyberknife ni aina ya teknolojia ya kisasa ambayo inatoa ile mionzi ya radiotherapy kwa kiwango cha kwamba tunasema precision treatment. Yaani ikitoka inaenda mahali inalenga zile cells ambazo ziko pambizoni mwake hazipati ile, na tunajaribu kuhakikisha kuwa hii matibabu kulinganisha na radiotherapy ya kawaida tunatibu kwa kipindi cha mwezi ama siku 15 ama 20 session, 40 session. Hii tunakutibu kwa sessions 3 hadi session 5 umetibika. Kwa hivyo ule muda wa matibabu tumeufupisha. Na ile gharama yake pia matibabu kwa ujumla inapungua. Kwa hivyo hata ile usafiri ya mtu kwenda na kurudi pia inapungua. Kwa hivyo hii kuna faida kubwa. Nataka pia kidogo nijisifu na kujibeza ni kuwa hii matibabu ni matibabu ya pekee kwa hii Sub-Saharan Africa. Tukiongeza Afrika kwa jumla ni mara ya pili kwenye Afrika nzima. Kwa hivyo ni Masri na sisi hapa Kenya ndio tuko. Zamani ilikuwa wagonjwa lazima wasafiri nchi za ng'ambo, waende India kwa ajili ya matibabu haya. Siku hizi matibabu haya tuko nayo hapa nchini, na kwa kufupi tu hii teknolojia ya CyberKnife inaweza kutibu zile kansa ambazo ziko sehemu nyeti ambazo yule
Haziwezi kufikiwa na kama kisu ama na upasuaji.
kwa upasuaji haiwezi kufanyika. Sasa tunaingia na ile mashini yetu, tunakuelaza pale, tunaangalia, tunaijua hii kansa iko sehemu gani, tunaipatia ile mionzi ya radiotherapy, tunautibu kwa utaratibu mzuri zaidi ambao hata daktari wa upasuaji angeshindwa. Kwa hivyo imekuokoa wewe maisha yako na mtu unaendelea kuishi maisha ambayo ulikuwa pengine hauwezi, unaona ni umekata tamaa, tunakuregeshea tamaa, tunaanza. Kwa hivyo siku hizi hatuhitaji mtu yoyote asafiri aende ng'ambo, aende ughaibuni kwa ajili ya matibabu. Kila kitu tuko nacho hapa Kenya, kuanzia ile kugunduliwa ambao katika kujua kansa imeenea mwilini, kipimo tunaita PET scan tuko nayo, matibabu tuko nayo, madaktari tuko nayo. Lazima watu wetu wawe na imani kuwa kila kitu inawezekana, watu wakuje hospitali waweze kusaidika.
Asante sana. Huyo ni Daktari Abeid Athman kutoka taasisi ama kutoka hospitali ya Kenyatta University Teaching and Referral Hospital ambayo ipo katika barabara kuu ya Thika. Na vile vile tumekuwa naye afisa mkuu wa shirika la Kenya Institute of Cancer Nation ambayo yeye pia ni afisa mkuu katika shirika hilo ambalo ni Elias Meli. Nashukuru sana kwa kuja studioni magharibi hii. Niseme asante sana mtazamaji kwa kuweza kutazama kipindi hiki. Kufikia hapo sina la ziada, ila niseme kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri.